Wanajulikana kama MN Ministers. Mtazamaji mahali popote ulipo, ni kwamba ni vijana wa papa hapa mjini Nairobi wakipromosha nyimbo nzuri kweli kweli. Basi karibu katika kipindi kizima hiki, kipindi cha Calvary Show ambacho kinakuongoa roho asubuhi ya leo unapoelekea kanisani. Basi kutakuwa na mwalimu wa kwaya ataingia ndani ya studio aweze kutufunza mawili matatu jinsi ambavyo kwa kweli ameweza kutembea na upande wa uimbaji katika msimu huu wa kipindi cha corona, mambo kama hayo. Pia kutakuwa na wazo la siku ambaye kwa kweli atatupatia wazo hilo, atakuwa ni mchungaji atakayeingia ndani ya studio pia kutupatia wazo hilo. Basi unapeleka pamoja, karibu. Jina langu ni Victor Muturi.
Wahitaji nini ewe mwanadamu? Angalia yanayotendeka, kwani dunia yaisha. Mimi na jamaa yangu nitamtumikia huyu Mungu nitaporejea. Badilisha mienendo ndugu, hivi leo amesimama, yupo tayari kukupokea uwe wake kamili.
Thank you very much, our viewers. My name is Evangelist Jared Otieno, and thank you, my brother Muturi, for giving me this chance to talk about to our viewers. We are going to get the verse of the day from the book of Genesis, chapter 25, verse 27 to 34. And our main concern is going to be about the story of Esau. We get that Esau, at a time when he was getting back from the field, he was so angry. And he came back home and asked of his brother Jacob to give him a stew to his. And in return, in exchange of this, Esau decided to sell his birthright unto Jacob just because of the anger. Now, what I wanted to drive the main point out of this is that I would like to encourage our fellow Christians, let not of anything make us to sell our birthright, being the Christians, and because of the things of this world. I will echo on this that if you get so in touch also in corner of anything, remember that Christ died for you, and let us not decide to sell our birthright just because of the things of this world or the desires of this world. And I'd like to thank you very much. That is the verse of the day.
Shetani akwitanaga bantu mshibi, akulejaga ng'wano binge bang'wigwe, ebilemi nibo jikonzo gimshile, akusolaga bantu binge kaganda, hange nabo bazunya bowawa wakwe yamse batogilwo kolekabia kolema ya ng'waseba mihayo ya mhola.
Lushiko lwako yagala luliho Seba akwizaga kusola bantu bakwe.
Loshiko lwa kwiza Seba lokokosanga mahe niwele akaniwele.
Manabole ukupela
Mtazamaji, basi katika kipindi hiki pia unaweza omba wimbo kupitia 0725 024 811. Tunapoendelea kwa pamoja katika kipindi kizima, kipindi cha Calvary Show. Naona kwamba kuna rafa imeweza kuingia ndani ya studio, anajulikana kama Wycliffe Odhiambo, anaomba wimbo wa Lushiku, wimbo ambao umeweza kuimbwa na kile kikundi kikubwa kabisa, kikundi kinajulikana kama Zabron Singers. Kumbuka kwamba wanatokea upande kule maeneo ya Mwanza nchini Tanzania. Mwingine anajulikana kama Murray, naye anasema kwamba mpatie wimbo wa Angaza Singers kutoka upande kule maeneo ya Kisumu. Basi tupate nyimbo hizo tunapoendelea kwa pamoja katika kipindi hiki cha Calvary Show.
Loshiko lwa kwiza Seba lokokosanga mahe niwele akaniwele golojila pela nyanza na mitijitekela oyomba a olayomba loshiko lwa kwiza.
Manabole ukupela kotimela jikolilwe ibisagi jilakopela.
Kama nilivyokujuza ni kwamba tuko na mwalimu wa nyimbo za kwaya ndani ya studio, anajulikana kama Mwalimu Felix. Atatuambia mwalimu matatu jinsi ambavyo kwa kweli sekta ya nyimbo imeweza kuadhirika hasa msimu huu wa kipindi cha corona. Basi mwalimu, karibu katika studio zetu, na naona kwamba ameweza kufika kwa wakati mno. Tuambie mwalimu matatu jinsi ambavyo kwa kweli imeweza kuadhirika katika kipindi hiki cha corona katika upande wa uimbaji.
Asante ndugu Victor kwa kunileta huku kwa studio. One, ningependa kusema kwa kweli nyimbo, uimbaji au uimbaji umeathirika sana. One, ningependa kusema ya kwamba practices zetu hatuwezi enda kikamilifu jinsi inavyotakikana. Unapata ya kwamba corona tangu iingie watu hawakuruhusiwi kutangamana vile ambavyo tulikuwa tunatangamana hapo awali. Pili, unapata ya kwamba hata kwenda studio inakuwa na shida. We can't access studios the way we used to do. So unapata ya kwamba kwenda hata kwa studio imekuwa changamoto kwetu. Tatu, utapata ya kwamba sisi waimbaji pia haturuhusiwi kukua pamoja.
Kila wakati. Na hivyo itatukosesha ile hamu ya kuimba jinsi inavyotakikana. Nadhani hayo ndio changamoto ambazo tumekumbana nazo tangu corona iingie.
Basi unajua kwamba mwalimu, kuna ile swala ambalo kwa kweli liliweza kuchipuka hapo kabla ya corona kuweza kuingia miaka michache iliyopita, unaona kwamba kwaya nyingi zimeweza kuegemea walimu kutoka mataifa mengine. Je, huko Kenya, wewe kama mwalimu wa Kenya, je, shida ipi?
Shida ni taste and preference. Unapata ya kwamba kwaya hii inapenda mwalimu fulani, kwaya ile inapenda mwalimu fulani. Hii inatokana kwa sababu labda wameona vile wengine wameimba haiwafurahishi. Kwa hivyo they see that the taste that the teacher gives is not equivalent to what they should. So ndio maana unapata wanaenda kule nje kutafuta mwalimu. At least they also have different tastes in their music. Na sio changamoto kwa walimu because we also value the same. We want to incorporate each and every person aingie kwa music as a way of worshiping. Yeah.
Naam, kuna ile swala la wale watayarishaji wa nyimbo, yani producers, wanalalama sana kwamba wanasema kwamba kwa kweli mnawapelekea wale waimbaji ambao hawajashika nyimbo katika studio. Basi shida ni nini?
Shida sio shida, lakini nadhani ni ile tu wao ndio wanatupatia dates ambazo tunafaa tuende kwa studio. Na kwa mfano akikupatia muende tarehe 28, alafu ukose kuenda hiyo tarehe 28, utakuwa na shida na yeye. Sasa inabidi wale ambao washajua washashika wimbo ndio watafanya nini? Utaenda nao. Alafu hapo hapo pia kuna wale ambao hawajashika wimbo na wanataka kujua jinsi wa recording inafanywa. Italazimu pia wafanye nini? Waingizwe pale. Lakini wao sio changamoto, na ni just a way of uplifting that weaker person to be somewhere.
Mtazamaji, amekuwa ni Mwalimu Felix ambaye kwa kweli ameweza kutuambia mawili matatu jinsi ambavyo uimbaji umeweza kuendelea hasa kipindi hiki cha COVID na mambo mengine. Hadi Jumamosi ijayo wasana wakati kama huu, basi tukutane tena siku hiyo. Wanakwetu wanaita Victor mwana wa Muturi. Kwaheri.
Kabla ya kumshukuru yeyote, mshukuru Mungu kwanza. Kabla ya kumsifu yeyote, msifu Mungu kwanza. Kabla hujaomba chochote kwa yeyote, omba kutoka kwa Mungu kwanza. Kabla haujafikiria chochote, fikiria juu ya Mungu kwanza. Kabla ya kumshukuru